Maana maandiko yanasema wao watu wanaoishi pamoja wanakuwa sio wawili bali mwili mmoja. Na Paulo anaendelea anasema ya kwamba maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali anaulisha na kuutunza. Hakikisha mchungaji Zenasha anakula vizuri. Nitaongeza mafungu. Mchungaji Sabato, hakikisha Zenasha anakula vizuri. Anakula vizuri. Huko kwetu tunakochunga, zao kubwa la chakula ni mihogo na maharage. Mahindi ni kwa ajili ya biashara. Ndiyo. Sasa mchungaji, ukamlisha mke wako, wanasema ukiona vinaelea vimefanyaje? Kuna wanaume wako hapa kazini kusifia wake za watu wengine. Wewe uko badala ya kumsifia mke wako na msifia mke wa jirani. Sifia mke wako jamani, msifie bebi wako. Haleluya. Mwanamke lazima apendeze jamani. Mwanamke kupendeza ni kitu kizuri, maana maandiko yamesema ya kwamba umlishe na kumtunza. Sasa kwenye kipengele cha kutunza ni pamoja na kuhakikisha ya kwamba anajipaka mafuta mazuri. Sio namnunulia mke wako mafuta ya kolie lita 20. Mafuta ya mboga ndio yanakuwa mafuta ya ngozi. Kolie na alizeti na mawese. Jamani, akina mama wana mambo mengi, tukiwaambia hapo wafunguke, wanajipaka kolie. Hayo ni mafuta ya mboga, sio ya ngozi. Ngozi na mafuta yake. Kama unatamani kuendelea kuitwa baby, jipake mafuta ya ngozi. Wewe jipake kolie kweli utapona kwenye ulimwengu wa watu wazima. Utajiletea shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi sinazungumza ni vitu vya msingi. Unaweza ukakichukulia poa, lakini ni vitu vya msingi. Wale kina mama, hakuna anayependa uzee, tusidanganyane hapa. Tusidanganyane hapa. Mimi hapa umri wangu sio hizi ndevu zimekuja tu ni kwa nadharia. Lakini kwa kweli mimi hapo unavyoniona na muda si mrefu natimiza miaka 50. Lakini ukiniona hapo unaweza kufikiri bado ni kijana sana. Na natamani endelee kuwa baby. Haleluya. Uzee ulipi? Unaona kina mama wanahangaika. Wanahangaika sana kununua piko, pakapaka mapiko, wanalainisha nywele waonekane wazungu, wakati fulani wanalazimisha ambavyo haviwezekani. Wewe ni mama wa Kiafrika kabisa, mweusi tunakufahamu. Lakini unalazimisha ukichana nywele ziangukie jichoni. Tangu lini? Hivi ukiwa unasema narudisha nyuma kidogo hivi kama mzungu. Hauviwezi hivyo. Vyote ni kukataa uzee, uzee haulipi. Hata mzee wa Mbeya yuko hapa ananisikiliza. Ukimwambia mzee, hebu tuambie sasa, ningekuwa na nguvu enzi zangu. Jamani, uzee haulipi. Na wale wenu mnaopenda kuwa na umri mkubwa, maana kila dakika inapopita, kila siku inapopita, umri wako wa kuishi unapungua. Unaelewa hilo? Alafu ukifika unasema, jamani, nasherehekea siku ya kuzaliwa. Wewe unaandaa matanga yako bila kuelewa. Jamani, si ni ukweli? Sikiliza, hata usiposema amina, iko hivi. Siku sekunde inapopita, umri wako wa kuishi unapungua, uwezo wako wa kufanya kazi unapungua, uwezo wa kufikiria unapungua. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba muda ulionao utumie vizuri.
Yes.
Maana wakati unakuja ambapo utatamani kufanya haya, utafanya, nguvu huna. Haya ni mambo ya msingi. Ukiwa kijana una nguvu, fanya mambo makubwa yanayowezekana, maana wakati utakuja ambapo utatamani kufanya, hautafanya. Kwa hiyo mwanamume ameambiwa ya kwamba akampende mke wake, alafu kwa sababu hakuna anayechukia mwili wake, hakikisha umemlisha mke wako vizuri, hale vizuri. Na by the way, ukitaka kupata watoto wenye akili, usiwalishe chakula cha aina moja, wapatie mlo kamili. Haleluya.
Ninawaombea baraka za Bwana. Baada ya ndoa hii mkazae watoto wa kiume na wa kike wenye akili.
Amen. Amen.
Maana kuna tofauti, kila mtu ana akili, lakini sio kila mtu ana akili timamu. Hivi mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Wote tulioko hapa tuna nini? Ila sasa hiyo upande mwingine kwenye utimamu. Sasa mchungaji Wabeya, ukitaka upate watoto wenye akili timamu, wale mlo kamili. Mambo yasipungukie kula nyama za kuku zisiishe pale nyumbani. Msianze kusema mchungaji anaanza kutengeneza mgogoro. Nimezungumzia habari ya mlo kamili. Akiwa mjamzito hakikisha anakula kuku, anakula samaki, maini, maziwa, mboga mboga, jamii ya mikunde isipungue nyumbani. Basi inawezekana ukafeli maisha yako yote, lakini wakati wa ujauzito hakikisha anakula hivyo vitu.
Amen.
Na mayai isipungue mezani.
Amen.
Mtoto atakayezaliwa atazaliwa mtoto mwenye akili timamu. Sasa umlishe mtoto muhogo Januari Desemba, maharage dagaa Januari Desemba, mtoto atakayetoka hapo anadunda, hakuna kuniuliza kwani shilingi ngapi? Hakuna kuniuliza. Lakini mwanamke aje na nguo moja kanisani, Sabato hii nguo hiyo hiyo, ijayo nguo, nasema huyu mama hana nguo. Wanaanza wakina mama, ukiona wamekaa kina mama watatu kwenye korido la nyumba, lazima mwanaume anazungumzwa hapo. Asiweze nasho, sio kwenye makundi haya. Haleluya. Usio kwenye makundi haya. Kwa hivyo mlishe mke wako na kumtunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Anasema uangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake upanda mizabibu. Huyo ni mwanamke mwema. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake kuishika pia. Mwanamke lazima ujishughulishe, fanya kazi za mikono za kujiingizia kipato. Usikae unasema mimi ni mwanamama wa nyumbani, kana kwamba kuna mama wa porini. Fanya kazi. Haleluya. Jiingizie kipato. Ulimwengu tunaoishi akina mama ni ulimwengu wa kufanya kazi. Fanya kazi ya kujiingizia kipato, usikae tu na bwengera bwengera sema mimi ni mwanamke wa mchungaji. Jishughulishe. Haleluya. Ndiyo. Na mwisho, mke mwema, wanawe, mstari wa 28, wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye umsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya we mema, lakini wewe umewapita wote. Semeni amina. Shida yenu, baadhi yenu mna wivu. Acheni wivu. Haleluya.
Amen.
Waswahili wanasema mwenye wivu asijinyonge. Leo ni siku ya sherehe, ajinyonge baada ya tukio kuisha la sherehe. Hajinyonge tuharibie sikukuu. Hivi akijinyonga mtu hapa tutakula wali hapo kweli? Au unasema tumesema sherehe ni kula na kunywa, ndugu zangu, asikudanganye mtu. Wewe kama una mpango na wivu unataka kujinyonga, tunakukemea kwa jina la Yesu, acha.
Amina.
Usifanye hivi. Jamani, nina mengi ya kusema, lakini niseme kwa kumalizia kusema ninawatakia baraka njema maharusi wetu. Mchungaji Sabato Josephat Wabeya pamoja na bibi Mzee Nasha Lawrence Dishon, maisha marefu.
Amina.
Muishi maisha marefu.
Amen.
Katika hayo maisha marefu mtakayoishi yawe ni yenye mafanikio.
Amen.
Mkafanikiwe mpaka mshangae, mjiulize ya kwamba hii inatokana na nini, na ulimwengu aseme ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kunalipa, hakuna hasara. Kwa hiyo Zenasha na wake wa wachungaji wana bahati kubwa, wamebarikiwa kama wanawake wengine. Basi Mungu atubariki sote na abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Usijibizane na washiriki. Usije kuna mtu ana pingamizi, ndoa hii isiunganishwe kati ya mchungaji Sabato Josephat Wabea na bibi Zenasha Lawrence Dishon. Kuna mtu ana pingamizi? Kama una pingamizi, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono juu. Wewe mwenga, hayo macho mwangalie mume wako. Unaweza ukajiletea shida hapa. Kuna wakati nilikuwa nafungisha ndoa ya wakimbizi Nduta. Nikasema mwenye pingamizi, akanyosha mtu mmoja mkono juu. Kaambia njoo bwana, njoo niambie pingamizi. Kaja nikasikia akasema hili halina mashiko, nenda ukakae kule usubiri kula wali na kunywa soda. Kwa hiyo ndoa ikaunganishwa kama kawaida. Haleluya. Wakati fulani huu sio wakati wa kuangalia pembeni nani amenyosha mkono. Unaweza kupoteza fahamu. Ndio. Nani anataka alipie shughuli? Watu tumepika pilau ziko kule, ukumbi umechukuliwa, tuje kuharibia sherehe hapa. Sijasema msinyoshe mkono, nimesema mnaweza mkatuharibia sherehe. Sasa sikiliza, alitokea mmoja anaambia, jamani, sasa jamani, mwenye pingamizi, akamtokea bibi kizee huko nyuma amenyosha mkono. Imagine kama ni kwenye tukio hili leo. Nadhani kila mtu anasema jamani, hii ni jambo gani? Bibi akasogea mbele, mchungaji akampatia microphone. Haya, tuambie mama, unasemaje? Akasema kwa kweli mimi nimesimama, nimekuja huku mbele kwa sababu nilikuwa sioni vizuri. Bibi harusi alikuwa ameshapoteza fahamu. Kwa hiyo maana nasema sio sahihi kuangalia angalia huku, unaweza kupata shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Kwa kuwa hakuna mwenye pingamizi, Mungu akusaidie uwe na kifua cha kugandisha. Semeni amina. Yaani nimesema unyamaze siku zote za maisha yako. Utafuatiza ama utasema maneno haya. Wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Mchungaji Sabato Josephat Wabea, una kipingamizi chochote leo usiunganishwe katika ndoa na Bibi Zenasha Lawrence Dishon?
Sina pingamizi.
Jamani, mnasemaje? Anasema hana pingamizi. Bibi Zenasha, je, una pingamizi lolote leo usiunganishwe katika ndoa na mchungaji Sabato Josephat Wabea?
Sina pingamizi.
Jamani, mnasemaje?
Sina pingamizi.
Sauti yenyewe ni ya kulengua. Sio unatoa sauti kama umekunywa uji wa magimbi. Sauti nyororo, mtoto amelishwa, ametunzwa. Chezea samaki wewe. Jamani, mnasemaje? Wanapendeza wapendezi? Wako vizuri hapa. Mjue hakika ya kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio halali. Sasa bwana harusi, naomba ufuatize maneno haya kwa sauti. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi Sabato Josephat Wabea
dhidi yangu mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Zenasha Lawrence Dishon.
Jamani, mnasemaje? Hana pingamizi. Bibi harusi, usituangushe jamani. Sema hivi, nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi Zenasha Lawrence Dishon
dhidi yangu mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Sabato Josephat Wabea.
Jamani, mnasemaje? Mungu awabariki sana. Kwa kuwa hamna pingamizi, Bwana harusi, nakuuliza swali lifuatalo. Nategemea jibu moja katika majibu mawili niliyokupatia. Jibu la kwanza, ndiyo, namkubali. Jibu la pili, hapana, namkataa. Chagua moja katika hayo mawili. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, namkubali.
Jamani, mnasemaje? Huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, namkubali.
Jamani, mnasemaje? Kwa hiyo wamekubaliana. Sasa uje ulete maneno yako ya kwenye kanga. Oh, pewa nafasi. Wamekubaliana. Swali: ni nani anayemtoa Bi Zenasha Lawrence Dishon kuwa mke wa mchungaji Sabato Josephat Wabeya? Ni nani?
Mungu akiongoza mambo yote, na sote tuseme amina.
Amina.
Uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti atakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu.
Niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapokutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo haya ninakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya ninakupa ahadi yangu.
Mpe ahadi. Jamani, mnasemaje? Shuhudie kwamba mimi
Washuhudia kwamba mimi Zenasha Lawrence Dishon
nakutwaa wewe
nakutwaa wewe Sabato Josephat Wabeya
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika ndio sasa tunaenda kuwaunganisha. Mpaka sasa nimwambia walikuwa bado ni wachumba. Haleluya. Sasa tunaenda kuwaunganisha. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Sabato Josephat Wabeya na Zenasha Lawrence Dishon wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikamana mikono. Sasa mimi mchungaji Masau Joseph Magoma natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana, na kila mmoja aseme
Amina.
haya. Tayari ni mke na mume, tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, sasa tutapiga magoti kwa ajili ya kuombea ombi la baraka. Na nyuma harusi tupige magoti tuombe. Mungu uliye hai, tunakushukuru sana mchana huu wa leo kwa kukubali kuwaunganisha Watoto wako hawa katika ndoa takatifu tunasema jina lako lipewe sifa. Asante kwa kuwapatia nafasi hii ya pekee. Asante kwa ajili ya wote ambao wamekuja kushuhudia tukio hili. Tunaomba baraka zako ziweze kuwa juu yao. Ukaibariki ndoa hii wanapoanza maisha ya mume na mke katika ndoa yao. Baba Yesu, kaonekane katika siku zote za maisha yao. Ndoa hii iweze kuwa mfano na kielelezo kwa wale ambao hawajaoa na kwa wale walioolewa zamani, wakati fulani wanaweza wakapata masomo ya kujifunza kupitia ndoa hii. Na kwa sababu hiyo ukawapatie maarifa, hekima na busara katika mienendo ya maisha yao na tabia zao. Watu wanapoona maisha yao wakakuone wewe Yesu kupitia matendo yao. Nawaweka mikononi mwako watumishi wako hawa, mchungaji pamoja na mke wake. Endelea kuwatia nguvu wetu, zawadi isiyoweza kuharibika. Ninaombea baraka zako ukawapatia watoto wa kike na wa kiume, ukawapatie mahitaji baraka zako. Bariki wazazi wa pande zote mbili, ndugu, jamaa na marafiki, na wale ambao wamefunga ndoa muda mrefu uliopita, kupitia ahadi na viapo ambavyo watumishi wako wameviapa, vikawakumbushe kurekebisha na kutengeneza ndoa zao. Asante kwa ajili ya vijana ambao hawajafunga ndoa, nao pia tunawaombea siku moja wakafunge ndoa takatifu katika nyumba hii ya ibada. Tunaombea uongozi wa kanisa, tunaombea mtaa huu wote kwa ujumla, tunaombea baraka zako. Asante kwa sababu umesikia na umejibu maombi haya, nami nimeomba kwa imani kupitia jina la Yesu, amen. Basi wanaimba kwaya Muungano, maharusi wetu na mashahidi hawa nitakuwa nawaandikia cheti chao cha ndoa na watakuja kati Muungano, tunaungana nao pamoja katika wimbo kumsifu Bwana. Barikiwe sana.
Shida iliyokuwepo ni kwamba ameleta divai nzuri wakati hajailewa. Hiyo ndio shida yenu. Sisi tutafanyaje na wimbo umeisha na tunatamani kuusikiliza. Si namba moja.
Wanapendeza sana, wanapendeza sana, wanapendeza sana.
Onyesha ushirikiano ili
Basi wakati huu wanasaini vyeti vyao wakiwa na furaha iliyokamilika. Kwa kweli Pastor Wabeya, Mungu akubariki sana. Sasa sio mchumba tena, ni mke wako. Kwa kweli Bwana amekujalia sana. Haleluya, haleluya. Wakati huo tunashuhudia wakisaini vyeti vyao, na nimekuwa nikijiuliza sana katika nyanja za maisha haya, tumekuwa tukipata vyeti vya ushindi baada ya kazi, lakini katika taasisi hii ya ndoa unapata cheti kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hiyo pia wachungaji wa mtaa unahitajika huku. Ni zoezi la kuwagawia vyeti vyao maharusi wetu. Wakati huo zoezi la picha linaendelea. Kwa kweli inapendeza sana, inapendeza sana. Pastor Wabeya anafurahi, lakini pia mke wake anafurahi.
sasa zoezi linalofuata, studio tunashukuru sana, barikiwe sana.
Asante fundi mitambo.
Zoezi linalofuata ni hawa maharusi jinsi walivyo, sijui wangesimama pale ili picha itoke kuanzia mguuni. Sogeni hapo mbele maharusi. Zoezi la kupiga picha za mwisho, baadaye tutakuwa tunafunga ibada yetu hapa kanisani. Kameramani, chukueni kwa umakini, hizi sio picha za kukosea tena. Piga nyingi iwezekanavyo na umpatie bwana harusi na bibi harusi wachague ambazo zitawafaa kuhudhuria daima. Usipige picha sio akatoa akatufanyia mtima watu wa boda, picha ikatoka vibaya. Jamani, mnasemaje jamani?
Amina.
Yaani hilo pozi lote hamuoni mtakusemea hapo amina. Jamani, unajua kutembea, unajua
Pastor Wabeya yuko makini, yuko makini.
wako vizuri jamani.
Inua macho yako, picha yako itoke vizuri.
Haya. Basi bado hujakaa senta nzuri, niombe ninyi marafiki na mashahidi msaidie bibi harusi, na naona kama kuna hali ambayo inaweza ikatokea hitilafu. Tokea bibi harusi ameanguka hapa, natengeneza kichwa cha somo. Bibi harusi aliyeanguka kanisani siku ya Sabato, kichwa cha somo. Sasa mchungaji Mwisho, njooni mpige picha. Ninyi mashahidi mnaweza kusogea pembeni. Wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa yupo mmoja. Wazee wa kanisa wapo wawili.
Na pasta amekuja.
Okay, ngoja sasa sogea kwanza wamalize wazee wa kanisa, tutapiga sisi hapa. Jamani, wanapendeza wapendezi? Namna hiyo. Asante mchungaji.
Unaona kama I don't know, unaona kama hii hapa, kama hii picha hii.
Jamani, tunapendeza tupendezi?
Mnapendeza sana.
Picha ipigwe basi jamani. Tunapiga. Au zinadaiwa? Basi mnapiga. Matroni waliopamba hao maharusi na kuwapaka poda.
Matroni mwingine yuko wapi? Madam Pendo.
Baba mpendo, na kazi kubwa uliyoifanya hapo na kaa huko mwisho. Haya, picha ipigwe. Baada ya matron wanakuja mabrighters wawili kuja kupiga picha. Asante, mabrighters wawili waje.
Brighters wa kike na wa kiume.
Ni moja. Usimshike mkono wala kumkumbatia, utamchafulia nguo yake. Kumbuka hajaenda ukumbini, atakana aonekane smart. Kwa hiyo kumkumbatia ni ukumbini, sio hapo, utamchafulia suti. Hilo. Asante baba na mama wa Sabato, sasa mnaweza mkawavalisha mataji yenu. Jamani, mnasemaje?
Amina.
Sasa tunahitaji washiriki wawili.
Washiriki wawili
Washiriki wawili wa hapa Muungano.
Imeshakamilika hapo. Naomba urudi.
Asante, washiriki wawili wa Emau.
Haya, Muyunga na mwingine. Hey.
Asante. Sasa waje ambao ni wageni, majirani ambao sio Waadventista wa Sabato. Mwisho jamani, siwezi kumsahau shemasi mkuu wa hili kanisa. Amefanya kazi
Shemasi mkuu Mr. Richard pamoja na
na waimbaji. Asante kwa ninyi mmeingia makofia mbili, uimbaji na ushemasi. Barikiwe sana. Waimbaji wa Emau wawili ya Emau ambapo mchungaji anafanya kazi, waje.
watumishi wa Emau, watumishi wa Emau,
Ili ya upendeleo.
watumishi wa Emau,
Watumishi wa Emau, watumishi wa chuo cha afya ambacho mchungaji anafanya pia kazi. Kama kuna staff team wa afya waje.
watumishi wa afya Kohesti, kama wapo Kohesti karibuni.
Baada ya hawa, maana mtakuwa wengi hapo picha itaonekana vizuri. Maana unaweza ukashangaa baada ya hapa nafasi kule ikakosekana na hawatatokezea. Si kweli mchungaji? Haya, mbarikiwe sana. Haya, staff team ya afya, chuo cha afya waje. Asanteni sana, mbarikiwe ma MC. I mean, mafundi mitambo ingieni hapa, imepigwa.
Asanteni.
Yeye imekuwa ni ya jumla ma MC na mafundi mitambo, si ndio MC?
Ilikuwa ya mwisho hiyo, lakini kuna
Basi jamani, leo ni siku ya bwana harusi na bibi harusi. Bwana harusi ameomba, kuna watu kutoka Geita. Hayawi hayawi, wali lazima uliwe, maana ndoa tayari. Simu na wachungaji, jamani, mambo yaliendaje? Na mimi nitawapasha habari, maana naomba Mungu asanitangulie malaika wa safari atembee pamoja na mimi safari yote. Hizi picha ni za muhimu. Cheti cha ndoa ni cha kutunza. Kama unavyotunza dokumenti zako zote mchungaji, hiki ni cha kutunza. Maana tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni wa document. Tunzeni vyeti vyenu. Hizi picha ni kwa ajili ya ushahidi. Baadaye, baada yetu inaweza ikatokea shida, wakasema tusithibitishie huyu ni mke wako. Utaonyesha cheti cha ndoa na picha za harusi. Nasema huyu ni jirani, huyu ni mzee wa kanisa. Mahakama inasema hakika ni kweli maneno haya. Sasa tunatangaza tena rasmi, huyu ni mke wa fulani. Ndio maana ya hizi picha. Sasa katika hizi picha ndio maana tukasema wasimame maharusi pekee yenu. Tengenezeni picha moja nzuri, waandike Mr. and Mrs. Sabato Josephat Wabea pale ukutani. Semeni amina. Basi baada ya kusema haya, mchungaji wa mtaa ataendelea na utaratibu na MC, mimi ya kwangu yameisha. Sasa nitaondoka. Ukiendelea kuniona hapa Chato, muulize mbona ulituaga unaondoka na tuko tutakuona Chato. Hapa sio kwako, ni pa wote. Nikienda nasema asante, nisipoenda usiniulize kwa nini bado uko Chato. Ile nimesema nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji na mwenyekiti Mungu.
Tunawashukuru sana wote ambao mmevumilia, mmekuwepo hapa toka huduma hizi zimeanza. Jamani, Mungu awabariki. Haleluya ya kwanza, haleluya ya pili, haleluya ya tatu. Asante Sana. Baada ya hayo yaliyotolewa, sisi tutakuwa hatuna la ziada, isipokuwa la ziada lililopo ni kuwaelekeza utaratibu utakaoendelea. Baada ya hapa, najua watu sasa hivi tumboni huko pameanza kukereketa kereketa sana. Basi mjisikie mko vizuri, mambo yako bamba. Kwa hiyo hakuna kitakachopelea. Kumeandaliwa vizuri, mahala pazuri, na mtafikia mahala pazuri. Baada tu ya kuwa mmeondoka hapa, utaratibu utakaofuata nimeelekezwa na waongozaji wa msafara, mabwana harusi na wengine watakaokuwa wanaelekezana nao, wanaelekeana nao, watakwenda mahali maalum. Kwa hiyo tuombe kabisa msipoteze muda. Nafikiri tutatumia madakika na machache sana. Mtaenda mahala mtakapokuwa mmeelekezwa kwa ajili ya matukio maalum. Alafu kisha baada ya hayo, tukisha ondoka hapa, wengine tunatakiwa kwenda kwenye ukumbi ulioandaliwa mahali pazuri kabisa, saa 11 kamili. Narudia maneno hayo, saa 11 kamili. Kuna watu wanapenda kujiondoa ufahamu. Sasa ukijiondoa ufahamu utakutana na sisi. Wewe unakuja, sisi tunafanyaje? Tunaondoka. Saa 11 kamili tukio inaanza ukumbini. Na nazungumza maneno haya bibi harusi na bwana harusi na marafiki zao, mnanisikiliza vizuri. Kwa hiyo saa 11 maana yake tukio la kusherehesha ndoa hii linaanza kule ukumbini. Kwa hiyo jipangeni, muhakikishe saa 11 kasorobo mmeshafika kwenye eneo la tukio ili utaratibu uende vizuri. Hatutaki kuingia usiku tukiwa bado tuko wapi? Bado tukiwa ukumbini. Kwa hiyo natoa maelekezo haya na ninaomba kabisa kwa huruma zake Mungu mnielewe na mfuate utaratibu. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mchungaji sasa kwa ajili ya kufunga huduma hii ili tuelekee mahala tutakapokuwa tumeelekezwa. Kuna mwongozaji anaweza kaje hapa akaelekeza angalau hawa wageni wetu watapanda wapi na wengine wataelekea wapi. Yupo huyo mtu?
Kama kuna huyo mtu aje hapa tumpe maiki atuelekeze.
Karibu, karibu.
Yesu asifiwe. Wale ndugu wa bwana harusi na bibi harusi taingia kwenye hilo gari la njano hiyo basi, alafu maharusi pamoja na msafara wa maharusi, ziko gari zimepambwa zinajibainisha kwa mapambo. Ya mbele itabeba maharusi nyeupe, msafara mwingine wataingia, kuna gari iko pale, lakini kuna nyingine pia iko kule imepambwa. Huo msafara utaongozana kwenda kule beach. Tutatumia muda mfupi, na wazazi pia tunawapa fursa ya kufika Chato Beach, miongoni mwa beach nzuri kwenye ukanda wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo fika pale upige pige picha ushangae. Baada ya dakika tutarudi, tutatumia dakika chache sana. Kama tulivyoambiwa, programu hizi zitaendelea pale Chato Sekondari, ukumbi wa maktaba. Ukiingia pale kuna jengo la John Pombe Magufuli Resource Center. Humo ndipo kuna sherehe itafanyika. Saa 11 ni kuanza, lakini wewe fika mapema, na ukumbi ule una limit ya muda. Kwa hiyo hatutaenda mpaka usiku sana. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba kila mmoja azingatie utaratibu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame jamani. Tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Tumshukuru Mungu wa mbinguni pia kwa zoezi zima kukamilika kwa utukufu wa Mungu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo tulivyokuita. Mungu, hakika tumeona mkono wako. Endelea kuwa pamoja nasi katika hafla zote zitakazoendelea. Bwana, tukafurahi pamoja nao. Tunavyotembea sasa kutawanyika, amani yako itawale, usalama uendelee kuonekana, isitokee changamoto yoyote. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Jamani, kuna wale wadau wetu, yawezekana utakuwa umeainishwa. Mr. Richard Renatus, kama hamna kadi narudia, wale utaratibu wote uko vizuri. Mungu awabariki sana.
Tunahitaji kuwatoa sasa maharusi wetu Tafadhali studio, kuna binti moja anaitwa Pisi, naomba aingie ofisi za wazee huku, anahitajika mara moja. Binti anayeitwa Pisi aingie huko chumbani, kuna watu wanamhitaji huko. Basi wakati huu tunapohitaji kuwatoa maharusi wetu, naomba uandalie muziki mzuri ili waweze kuondoka. Basi waondoe taratibu hapo. Pastor Wabeya na mke wako tunawatakia kila la heri katika maisha yenu ya ndoa. Bwana awabariki sana. Sasa tunaelekea ukumbini kwa ajili ya kuwasherehesha maharusi wetu na kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya, kwani wamejitahidi sana. Basi tunaanza kuondoka namna hiyo. Pastor Wabeya na mke wako tunaanza kuondoka kuelekea kwenye magari hayo yaliyoegeshwa hapo, ili tuende katika ukumbi ambapo sherehe zitakwenda kufanyika za kuwapongeza maharusi wetu Pastor Wabeya na bi mke wake anaitwa nani huyo? Anaitwa nani? Nani? Huyo huyo. Kwa hiyo jamani, wanatembea kwa furaha kama mnavyoona, na watakie maandalizi mema ya sherehe inayokuja, na Bwana awabariki sana. Amina. Winifrida, naomba urudi. Winifrida Daniel, naomba urudi.
Tuombe wakati maharusi wanatoka, tuombe wale wazazi wa bwana harusi na bibi harusi waingie kwenye hiyo gari hiyo basi. Na wale madereva wetu wa magari, tunaomba msafara wa bibi harusi ukatishwe mara moja kwenye magari ili tuanze kuondoka. Gari nyeupe hiyo ya mbele anakaa bwana harusi na bibi harusi pamoja na washenga. Bwana harusi na bibi harusi pamoja wanaingia kwenye Noah. Tukomboe wakati jamani. Studio, naomba unizidishie kidogo. Mabridals pamoja na matron tunaingia kwenye Noah hiyo.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single?
Hapana, shampata wangu.
Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Uko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single?
Hapana,
Tunataka tujue
yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo.
Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Switi, switi, switi,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
My baby. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Switi, switi baby, Sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Switi
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Switi, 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 Hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu,
Wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey,
watoto wazuri.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
My love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie.
Walikuwepo walitamani, nao watafunga harusi,
wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
My love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo, wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula,
Na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Pongezi za pekee zimwendee fundi mitambo wetu pendwa.
Pongezi za pekee zimwendee fundi mitambo wetu kwa kazi nzuri anayoifanya katika ukumbi huu.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Yuko vizuri,
Hajawahi kuwa na kazi mbovu.
hajawahi kuniangusha hata siku moja. Ongeza spidi, naomba njia hapo ipatikane, hao vijana wapate sehemu ya kupita.
Kati ya mambo manne muhimu yaliyotajwa hapa,
Naomba njia hapo ipatikane vizuri.
naona sasa yanaendelea kutimizwa.
Soda umeshaona watu wamwaga hadi soda, kunywa na kusaza.
Mambo yako ni kunywa na kusaza.
Safi sana.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Hao ni vijana wetu, kwa kweli wanapendeza sana. Napenda
Unaruhusiwa kuniona MC tena.
sifa moja ya Mwamlaiza lazima awe single.
Ni single.
Kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, pale ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Wow. Ongeza. Pandisha. Oh. Hewa. Kumbe Babylon anajua kumachi. Ni hatari sana. Uko vizuri, uko vizuri.
Asante sana. Sasa Mwinjilisti Mwendwa, aliye maharusi wetu wako wanajiandaa kuingia hapa. Ninadhani vijana wameshakwisha kufika, sasa wanasubiria maharusi wetu na mambo yaende vizuri. Maharusi wetu tunawangoja nyinyi. Vijana wetu wamekwisha kuwasili tayari katika ukumbi huu. Mmesubiriwa ninyi kwa hamu. Tunaomba muingie sasa, nafasi ni ya kwenu. Maharusi wetu
Wako wachache waliobakia.
Kaangalie vizuri, nenda uangalie vizuri. Kama kuna mtu ambaye hana kadi hapo, mtoe nje. Mtoe nje. Ai.
Kwa kweli kama uko kwenye hili na uko single unarudisha hela.
Huwa msafara haruhusiwi mtu aliye single kuingia hapo. Yaani sisi huku tumechemka. Sisi huku tumechemka. Hey. Acha bwana.
Yaani hapo mzee anapokuambia ni kwamba yeye ya mkaya, yaani yuko wa nyumbani.
Wakaya. Wacha kabisa.
Yeye ya mkaya.
Yeye mkaya.
Sasa kama ni ya mkaya, huwezi ninawaambia
Aya. Ya mkaya. Ah, wamesimama.
twende pale ni baraka.
Twende. Acha kabisa.
Inaitwa wachope dala.
Wachoka.
Wachope.
Wachopeka.
Wachope dala.
Ero kamano.
Mosmos. Mosmos wachope.
Kinachoendelea sasa ni kuwaleta maharusi wetu.
Ndio. Maharusi wetu.
Na
Asante sana. Naomba wimbo huu kwa ajili yao upande hewani, maana wanaingia sasa katika eneo hili la ukumbi. Huo ndio wimbo. Badilika tena jamani. Badilika tena. Sio yule wa asubuhi. Yule bwana harusi ni yule yule. Sasa leo sana. Bibi harusi kabadilika tena jamani. Ni raha hiyo. Aha. Mnamuona jamani?
Niombe
Jamani mmemuona?
mara tu maharusi wetu watakapokanyaga mahali pepo, kwa heshima yao, maana leo ni siku yao, nitaomba watu wote tusimame.
Bibi harusi wetu amebadilika jamani.
Maisha
Aha. Huyu binti ni hatari sana. Hatari sana.
Jamani, makofi tafadhali, tuwasindikize kwa makofi tafadhali, makofi.
Studio, asante. Studio, asante. Sasa sikiliza, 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 sikiliza. Pastor Wabea.
Jamani, makofi na vigelegele tafadhali.
Pastor Wabea. Tupungiane mkono sasa. Tupungiane mkono Pastor Wabea.
Ewa.
Haleluya.
Basi mabibi na mabwana, twaweza kuketi sasa.
Sasa ndio.
Twaweza kuketi sasa. Hili ndilo jambo lililotukusanya hapa. Hawa ndio waheshimiwa waliotutoa kwetu. Heshima yao tafadhali.
Hatari sana. Bibi harusi yuko makini. Tumshangilie bibi harusi yuko makini.
Basi nitahesabu taratibu, na kadri namba itakavyokuwa ikiongezeka, tutakuwa tunashusha mikono yenu kuelekea mahali penye utepe ili kukata kwa pamoja.
Ndio. Lakini tahadhari, nitoe tahadhari. Mapigo ya moyo yaende vizuri.
Ila usiwaambie kupima, ila usiwaambie kupima mapigo ya moyo.
Mapigo ya moyo yaende vizuri.
2, 3, 4, 5, mkasi unagusa mahali penyewe.
3, 4, 5. Haya, twende kazi.
Taratibu, twende taratibu. Oh, bado mkasi haujashika vizuri hapo.
Bado binti anajipanga.
Anatetemeka.
Anatetemeka kidogo.
Kuna mmoja alishindwa
Na itabidi ahitaji msaada wa macho kidogo.
Macho kwani mkasi ni butu, si hamna?
Huo mkasi umetoka China leo hii. Kwa nini usikate?
Basi wow.
Makofi na vigelegele.
Hawa watu hawajawahi kushona nguo. Wow, asante sana.
Haleluya.
Bibi harusi yuko makini.
Yuko makini.
Unajua mara moja.
Na nikwambie kitu. Wala haogopi mtu.
Basi.
Haogopi mtu.
Basi studio wasindikize kuelekea katika siti zao.
Kwa hiyo yuko makini.
Wamepita
Wamepita wamezindua tayari, wameshazindua.
wamekata umeme, wamezindua, kuna vitu wameacha hawa.
Hapana, hapana,
Sasa wameamua maisha ya pamoja.
wameamua wenyewe. Kwa hiyo sisi
Sisi ni akina nani?
sisi ni akina nani hadi tukatae?
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tuletee
watoto wazuri.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Asante sana. Kwa kweli siku ya leo ni muhimu sana kwetu wote. Si kwa maharusi peke yao, hata sisi kwa kweli mambo ni muhimu sana, maana vitu kama hivi ni adimu, haviwezi kupatikana hivi hivi duniani.
Taratibu wanaelekea mahali pao pa kuketi.
Wanakwenda kuketi ili wasikilize,
Hawa watu hawataki kujiachia.
hawataki kujiachia,
Sasa subiri na sisi tuone.
hawawezi kujiachia.
Wako vizuri. Basi asante studio.
Basi asante.
Asante studio. Basi mabraita nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji nimuone mzee wa kanisa kutoka Emau, naomba uje. Jamani, wakati mzee wa kanisa anakuja, niseme mambo haya. Ni kwamba mambo yote tunayemtegemea ni Mwenyezi Mungu, na tuko hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ratiba yetu tuwaombeni radhi sana, haikuwa hivi ambavyo ilivyo. Ratiba yetu ilikuwa inasomeka hapo kwenye kadi yenu, tofauti na hivi ambavyo tunaendelea. Hii yote ni kwa sababu ya mambo ambayo yako juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo tusingeweza kuyazuia wala tusingeweza kufanya chochote juu ya kitu kilicho juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo inabidi tukubaliane na hiyo hali, na kwa kweli sisi kama viongozi mtuwie radhi, na tunaomba Mungu atusamehe katika hilo. Baada ya kusema hayo, sasa tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kufungua tu sherehe hizi ili shamra shamra ziendelee vizuri. Na mimi kama mwenyekiti wa sherehe nijitambulishe. Nijitambulishe au hapana? Mimi naitwa Yona Kuhini, ndio mwenyekiti wa kamati iliyoandaa sherehe hii, na nimemuita mzee wa kanisa, mzee wangu wa kanisa hapa, naye atajitambulisha, halafu kwa ombi lake hilo ndilo litatufungulia sherehe hii. Basi mzee wa kanisa, karibu sana, kisha jitambulisha, halafu uombe.
Basi kwa majina naitwa Mwalimu Mlekwa Charles Kiongwe, ni mmoja wa wazee wa kanisa katika kanisa la Emau, lakini pia ni mwanakamati. Niwaalike wote tusimame ili tumheshimu Mungu kwa ajili ya kuomba. Na mtawala wa milele, ulikupendeza muda na majira kama haya uruhusu ratiba ya sherehe hii ianze kwa ukubali wa mapenzi yako. Kwanza tunakushukuru kwa ajili ya kuruhusu vijana hawa wawili waunganishwe katika ushirika mtakatifu wa ndoa, jina lako litukuzwe. La pili, tunakushukuru kwa sababu ya baraka wa mvua uliotupatia leo. Lakini jingine tunakushukuru kwa sababu umeruhusu tuhudhurie kwenye jambo hili ambalo wewe pekee ulipokuwa duniani hapa Yesu ulianza kuhudhuria kwenye harusi ya Kana. Huu ni ushahidi wa kwamba tukio la ndoa na sherehe ambazo zinafuata utaratibu wako umezipatia baraka. Tuombe nyimbo zitakazoimbwa, maneno yatakayotolewa, zawadi zitakazotolewa, lakini kila shamla shamla ifanyike kwa utukufu wa jina lako.
Na baada ya yote Kristo, nitakuwa nadaiwa fadhila nyingi nisiposema juu ya uongozi wa shule hii ambao umekubali tufanyie tukio hili mpaka masaa haya. Mkuu wa shule ya sekondari Chato, Mwalimu Selema, tunamwombea baraka na tunamwombea hekima. Lakini wote waliokubali kuwepo hapa, usimamizi wote uliokuwa unahakikisha kwamba unaziba mapengo ili sherehe iendelee, tunaomba uendelee kuwainua na kuwainua tena. Neema yako ikatoshe, uwezo wako ukatawale. Simamia sherehe hii, jina lako litukuzwe. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Naomba mketi, naomba mketi, nifanye kitu kimoja. Tulieni. Hilo natamka rasmi kwamba sherehe hii imefunguliwa rasmi. Tuendelee na ratiba. Kabla ya ratiba hizo kuendelea, ni naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Nimtambulishe mtu mmoja muhimu sana kiasi kwamba tunaweza tukaondoka hapa hatumuelewi. Nimtambulishe mtu mmoja muhimu sana, angalau kama mahali alipo anaweza akasimama atupungie mkono. Mtu huyu ndiye aliyeruhusu sisi tukawepo hapa. Kwa hiyo sisi binafsi na kwa niaba ya sherehe hii, mimi kama kiongozi, mtu huyu tunamheshimu sana. Mkuu wa shule ya Chato Technical School. Hebu naomba usimame baba. Huyu hapa. Tumpigie vigelegele. Asante sana. Naomba DJ, naomba uendelee.
Tuombe ndio itifaki inazingatiwa. Nimkaribishe sasa MC kutoka jimboni atupatie ratiba kama ilivyoandaliwa. Tunaanzia wapi, tunaishia wapi? MC kutoka jimboni.
Unapafahamu jimboni?
Nieleweshe ni wapi?
Ni Bukamila.
Bukamila. Bukamila hapo.
Jamani, vigelegele tafadhali kwa MC kutoka jimboni.
Haya vigelegele.
Basi wapendwa, karibuni katika tukio letu ambalo limefunguliwa rasmi na mwenyekiti wetu wa sherehe hii. Kama mwenyekiti amefungua, nani atakayekataa? Basi sasa,
Hayupo.
baada ya zoezi hilo, kwa haraka pasina kupoteza wakati, ni kukaribisha katika itifaki ya kutambuana.
Ndio.
Mwenyekiti kawatambulisha aliyowatambulisha, lakini sasa nitahitaji pia tutambue safu iliyoko hapa mbele pamoja na ndugu na jamaa wa karibu walioambatana pamoja nao. Nitaanza na mchungaji Sabato Wabeya, tatambulisha safu yake yote, na baada yake sasa
Ndio. Safu yake yote. Atafuatia kidalipo wake, anaitwa kidalipo wake.
atafuatia. Lakini hiyo lugha ni yenyewe.
Sema kidalipo wake.
Basi
Hiyo hiyo.
karibu sana kwa itifaki ya utambulisho.